Ebane, mambo vipi tena Tanzania? Naitwa Alex Ali 26, kitengo ndo baba. Ebane, niko na Kabasa Mtumbadi nyuma ya kamera, afu tuko kivingine sana. Kama nilivyokuambia bana, make sure umesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine ili wakaenjoy kama ulivyoenda kuenjoy. Bana, leo tuko na Kilozo, Mr. Pito. Nadhani ndio jina jipya ambalo tunatembea nalo kivingine. Baba ni aje?
Poa.
Nikwambie shikamoo.
Ah, hapana. Wewe ni salimu tu kawaida kawaida tu.
Kwamba shikamoo itoshe.
Ah, shikamoo kamwamkia baba.
Kamwambie baba.
Yes.
Au sio? Kwamba sio baba.
Awe baba yako ama baba yangu.
Imefika stage hiyo, kuna movie zingine unajifanya kama baba.
Ah, kama movie gani?
Kumbuka moja.
Inategemeana na story, na story ikiendana kwamba utacheza kama baba, lazima uweze kucheza kama baba. Ina maana kwamba ndo story ilivyoweza kuelezea kwamba ucheze kama baba.
Au sio?
Yeah.
Ikitokea sasa kwa mfano mimi na wewe, na mimi na wewe, kati ya mimi na wewe nani anatakiwa awe baba? Au tufanye wewe baba, mimi nikuite wewe baba. Utakubali kwenye movie?
Kwa mimi na wewe.
Wewe babangu mimi.
So director ndiye atakayekuwa mwamuzi wa mwisho. Lakini kwa haraka haraka na akili zangu za haraka haraka, kwa sura yako ilivyo baba, wewe ni baba.
Nakubali. Hivi ikitokea msanii amefariki kwenye movie, unakuwa ni mpango wa Mungu au
Ya waga ni mpango wa Mungu.
sio mpango wa direct?
Niseme waga ni mpango wa movie. Ni mpango wa movie.
Sasa hivi bana, kuna namna ya Kilozo watu wanasema bana, sasa hivi Kilozo amejikita sana na masuala ya TikTok. Alafu TikTok kule kuna vitu vyako vingi na sana vifuatilia kule. Inatokana na nini? Sasa hivi kazi hufanyi tena.
Inatokana, hapana, mimi nafanya kazi. Nafanya kazi, lakini pia platform zingine ni muhimu sana kwa mwanasanaa, na hususan sisi ambao kidogo tuna ndoto za kuweza kuajiriwa pia na kampuni kubwa, Mungu akiweza kubless, lazima kila platform iwe vizuri, kwa sababu pia kila platform kuna mtaji ambao mtu anajiwekeza huko. Yeah.
Hivi tabia season kwanza inatoka wapi?
Tabia season ilitokana na utamu. Yeah.
Unajua utamu ukizidi unaharibu.
Utamu, unajua utamu, na mimi naweza nikasema kwa haraka haraka aliyeleta season alifikiria kitu kama njaa hivi, kwa sababu mwanadamu ana tabia kuwa na njaa kila siku na anapendelea kupata vitu vitamu. Na hisi kwamba alianza kufumbua kwa masuala ya njaa, kwa sababu ukiwa na njaa unaweza ukashiba leo, lakini tena kesho ukahisi njaa. So hivyo na maana kuna baadhi ya movie ambazo hizo kuna movies zinaisha, lakini zinaacha utamu ndani yake.
No, yes.
Na maana kwamba njaa pia na utamu ni vitu ambavyo viliweza kuchangia ufumbuzi wa season.
Yaani viko pamoja.
Yeah, kwa sababu ukila kitu ambacho ni kidogo utatamani ule na kingine.
Tutengeneze hicho kitu.
Na pia aliangalia, aliweza kuvichukulia vitu viwili kwenye bezi zaidi sana biashara. Na maana alikuwa analenga sana kwenye soko, kwa sababu ule utamu wote aweze kumaliza kwa kuweza kufaidisha kwenye engo zaidi ya soko.
Kumaliza.
Yeah.
Kuna namna washikaji wengi sana wasemaga bana Kilozo, tukisema kwa tumkumbuke Kanumba, hem tumweke Kilozo pale katikati. Si ndio hivyo?
Si ndio hivyo? Unaniuliza?
Au sio?
Si ndio hivyo?
Okay, sawa. Imekaa hiyo. Sawa, kwa nini sasa Kanumba hajawahi kucheza, hakuwahi kucheza season?
Ni mfumo ambao ulikuwa zamani kidogo. Unajua dunia inabadilika na mifumo ipo tofauti kidogo. Teknolojia inakuwa inabadilika siku baada ya siku. Na hisi pia hata Kanumba alivyokufa kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo hakuweza kuviacha. Na maana walikuwa wanatembelea sana Wigo, lakini for now kuna Lamborghini.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Kanumba aliacha magari lakini makali makali.
Ndio, lakini sio sana kama leo.
Kwa hiyo tulikuwa tunaishi na Suzuki
Leo sio kama leo. Kwa sababu kuna zingine zinapanga yani.
au Noah.
Wewe achana na mambo ya zamani.
Sawa. Kilozo sasa kama Kilozo.
Yeah.
Bana, movie zako ni zina trend. Bana, kwanza upewe maua yako. Movie Zako na trend na ziko sehemu fulani vizuri sana, amazing sana.
Yeah.
Hivi kuna namna fulani, kuna sometimes unakaa kimya. Kwa nini unatoa movie kama zamani kipindi kile? Unatoa kama itakuwa episode moja mbili, and then kama ndani ya wiki mbili wiki tatu unatoa zingine.
Mbona mpangilio?
Story tofauti tofauti, lakini
Yeah. Ukimwona mtu amekaa kimya, kuna plan B ambayo pengine anaifikiria. Na kila mwanadamu popote alipo lazima changamoto. Unajua nini? Ni heri uweze kuaminisha watu kwa ukweli, kwa sababu ukweli ndio utakaweza kuwafanya watu waweze kujua halisia wako.
au tuseme tumefika mwisho wa dunia.
Acha nikwambie kitu kimoja, na maana kwamba ukweli, uongo kwanza, uongo ni sawasawa na moto wa karatasi, unawaka afu unazima. Lakini ukweli ni kama moto wa kwenye mkaa, unawaka taratibu lakini unadumu. Nahisi acha tutembee tu kwenye ukweli, maana nakuja na ukweli mtupu tofauti na yule wa zamani. Kidogo kulikuwa na mauongo ambayo alikuwa ndani yake.
Hapo kuna tupu sasa.
Yes.
Au sio? Eh bana, kuna namna fulani hivi zamani tusema kwamba tuzungumzie, ulikuwa na mpinzani wako Staff, kama sijakosea. Alafu tena mlikuwa mko back to back. Ina maana tuseme tuweke tutengeneze tu hicho kitu.
Mpinzani wangu mimi? Hakukuwa mpinzani wangu mwanangu.
Alikuwa ni nani?
Mimi sikuwa na mpinzani toka zamani. Yeah.
Alikuwa ni nani yako?
Nahisi yule alikuwa ni mtu alikuwa anahitaji kuwa, lakini alikuwa bado hajafikia kuwa mpinzani wangu. Yeah, kwa sababu sababu zenyewe zipo wazi. Na mpaka sasa sijaona mpinzani yoyote yule.
Kiasi kwamba tuseme kama vile zamani, tuseme kama alikuwa analazimisha kwako.
Yaani analazimisha itokee, lakini hakukuwa mpinzani.
Hiyo itokee, yani itokee.
Hakukuwa mpinzani. Nyinyi mmeweza kujijengea kwenye picha, hususan nyinyi waandishi, lakini mimi nilikuwa najifeel kwamba nilikuwa mwenyewe, sikuwa na mpinzani. Mwenyewe ni kama machipukizi wanachipukia kutaka kufikia level ya mtu fulani. Hivyo.
Okay.
Yes.
Hivi ilitokea, unajua bwana wewe ni actor. Au sio? Ilitokea ikafika stage ukaitwa na Nyagomani, ukacheze kwenye ukaongoze nyimbo yake.
Mbona ishakatokea sana.
Sasa inakuwa ni kwa nini tena wewe sio mwimbaji?
Ishakatokea, nahisi kuna kipindi walifika nyumbani tukakaa kikao. Kuna nyimbo yake fulani inaitwa Kibembe fulani hivi, yani inaitwa kama Taule ya Kibembe.
Ndio taulo.
Yeah, nahisi kama amekufa,
Akafufua yani kama mzimu hivi.
kama mzimu unakuja kama mzimu. Nahisi walikuja tukaweza kuongea, inatokana na nyimbo. Unajua kuna nyimbo zipo tofauti. Kuna nyimbo ambayo imekaa muundo wa kimaigizo. Umeelewa? Sasa ili ukikaa kwenye muundo wa kimaigizo unahitajika kuweza kupata director yule wa movie ambaye atakaweza kuwaonyesha kidogo movie inatengenezwa hivi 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 hivi. Ndio chanzo na sababu iliweza kuwafanya tufike nyumba tukaweza kufanya hivyo. Na hisi ilienda hivyo kwa sababu waliona movie yao, nyimbo yao ile inakaa kwenye aina ya movie.
Ya movie. Kwa hiyo ndio maana wakakushirikisha.
Yeah. Yeah, nika direct mle kama director wa movie, lakini pia ilikuwa ni nyimbo, yani movie ipo ndani ya nyimbo.
Ndio maana sasa kwa nini? Kwa sababu ni kitu cha dakika 3, alafu kile kitendo ambacho kilifanyika pale, tungesema kwamba tuzungumzie kwenye upande wa movie, nadhani kwamba kingegharimu kama najua hata lisaa zima.
Yeah.
Au sio?
Yes.
Lakini kifanyika kitu kifupi cha dakika 3. Alafu vitu vingi sana hata kama vidirectiwa mle, lakini havikuonyesha maana halisi ya kile kitu.
Nahisi waliweza kuingia kwenye uhalisia wa mziki. Laiti ingekuwa ni movie, ingeenda kwenye uhalisia wa movie.
Wa movie.
Unajua kwenye movie pia kuna mziki, lakini hauwezi ukachezea kama video mziki. Mziki wa kwenye video, kwamba kwa sababu nyimbo ipo kwenye movie ndo uanze kuona watu wana shake shake hivi, eh?
Yaani tufanye hivyo kama
Haiwezekani yani. Nahisi movie iliingia kwenye uhalisia wa mziki na sio mziki uingie kwenye uhalisia wa movie. Hivyo ndo maana uliweza kuona ilienda kwenye dakika 3, kwa sababu movie ilifata mziki na sio mziki ulifata movie.
okay.
Laiti ingekuwa ni kwenye engo yetu na upande wetu, mziki ungefata movie.
Yeah.
Yeah, nahisi kama mziki kama ulikuwa na dakika 3 wangeweza kuupiga mle hata zienee dakika 20 na vitu huko, kwa sababu unakuta Mziki wa dakika 3 hauwezi ukaenea movie nzima.
Kwenye movie, okay.
Ili iweze kuenea ni kuunganisha unganisha mpaka dakika 20 40.
Baada hii nyimbo za kutosha hizo.
Nahisi kwamba yeah, hivyo.
Hivi inatokana na nini? Unajua wasanii ya, kuna kwaga hii style ya kwamba wasanii wa movie wakimtaka msanii wa muziki kumpata inakuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Lakini msanii wa muziki akimtaka msanii wa movie, yani kirahisi sana anapatikana. Inatokana kwa nini?
Kivipi? Una uhakika kabisa?
Kwa sababu nikizungumzia nini? Wewe sijawahi kumuona wewe na Nyago mmekaa kwenye movie. Lakini wewe umeenda kuingia kwenye nyimbo yake.
Kwa sababu sijamtafuta mimi. Unajua ukisema kwamba wasanii wa movie kuweza kumpata mwanamuziki ni vigumu, tofauti na mwanamuziki kumpata ni rahisi.
Ile mwana sanaa.
Nitasema unadanganya kwa sababu ukiangalia movie yangu kuna nyimbo nyimbo mle na wanaoimba ni wasanii wa muziki.
Kwa sasa sisi hatuzungumzii sound, sisi tunataka kabisa mtu akae pale. Yaani kama ni Nyago man anakaa pale, kama ni Follow anakaa pale.
Hapana. Kuna movie ila mimi sijacheza kwenye movie hiyo. Ni movie ya Director Elimika aliweza kuitengeneza. Akaweza kuwashirikisha wasanii wote wanamuziki walikuwepo mle ndani. Na ukiweza kuitafuta sikumbuki walicheza kina Gatuso na nani na kina Masa. Wao ndio waliweza kushiriki kwenye movie hiyo. Mimi sijaweza kucheza. Na hisi mimi sijaandaa movie inaendana na msanii wa muziki. Na sijaweza kufikiria kubezi kwenye engo hiyo, lakini mimi nikiweza kufanya, nimeamua lazima niweze kucheza na msanii fulani. Ni lazima nitafanya hivyo. Na lazima utaweza kumuona.
Lazima apatikane.
Yeah. Na hisi kwenye movie ya Pito, movie yangu ya Pito, okay? Mle mlikuwa mnahitajika kuweza kuchezeka mwanamuziki ambaye alicheza sehemu kwamba anamshika Elocho, anampeleka kwa mamake, afu Mwajuma anakuja kumwambia amwache kaka yake, afu Mwajuma yule jamaa ambaye amemshikilia nani yule Elocho ambaye kama akili zipo anakataa, anampeleka, afu Mwajuma anachukua manati anamtandika.
Hello. Okay. Anampiga. Sawa.
Sehemu ile aliyekuwa special zaidi sana aweze kucheza pale alikuwa ni P-Boy. P-Boy kipindi hicho hajaingia kwenye matatizo, lakini tulikuwa tumeshaandaa naye kwenye sekta ile aweze kucheza pale, na yeye mwenyewe ndo aliweza kuhitaji, akasema basi tuweze kufanya kitu fulani, tuweze kuingia kwenye movie hiyo, maana aliweza kuikubali. Na mimi nilikuwa si pia hata akili za kuweza kumfikiria msanii wa mziki zilikuwa zipo, lakini baada ya brother P-Boy kuweza kuniambia kuhusiana na hilo, nikaanza kufikiria plan A, kweli itakuwa ni vizuri kuweza kuweka chemistry ya mwanamuziki huyu.
Akiwemo.
Lakini siku tumeweza kuandaa tuingie location, yani ilikuwa ni kama tunapishana. Unaona, ilikuwa ni kama tunapishana, yeye akiwa free, mimi hapa ninakuwa busy.
Wewe unakuwa uko busy.
Yani ninakuwa na changamoto nyingi sana, mambo mengi.
Okay.
Ina maana mimi nikiwa free, yeye kule anakuwa na busy zaidi.
Yeye anakuwa busy. Sometimes oh, ni kuna location.
Yeah. Sasa hicho ndo kitu ambacho kiliweza kuzingua kidogo zaidi. Yani mimi nikiwa free, yeye anakuwa busy. Yeye akiwa free, mimi ninakuwa busy.
Wewe hivi
Hivyo. Lakini ilikuwa sio ngumu zaidi sana kuweza kumshirikisha mwanamuziki kwenye movie ya Apito. Na hata hivi nikiweza kutengeneza kazi nyingine mpya, sio ngumu hivyo hivyo. Sema tu akili zangu hazijaweza kuelekea huko.
unamchukua wewe. Zimefika mwisho.
Bado kuna vitu vingine ambavyo navifikiria yani sana.
Mambo ni mengi sana.
Yani nafikiria vitu vingine ambavyo vipo tofauti sana na hivyo ambavyo wewe unavyoweza kuviona ni vya hapa kwa sasa yani.
Wewe ni actor wa zamani kama sijakosea. Na sio wa zamani sana.
Sio wa zamani sana. Mimi bado chipukizi.
Tuweke uzamani ambao unaujua mimi. Wewe bado chipukizi. Basi wewe bado chipukizi. Ndio hivyo.
Yeah.
Okay, sawa. Tuanzie hapa kwanza. Hivi sasa hivi kwa imani yako ambaye msanii ambaye pengine naye pia anacheza serious kama wewe.
Yeah.
Sasa hivi wamebaki kama wangapi?
Mbona waigizaji ni wengi sana humu.
Wa serious ambazo tunafanya.
Serious ni wengi sana. Ni wengi sana. Yeah. Waigizaji ni wengi, makundi ni mengi sana humu. Yeah.
Ambao kabisa tunaweza kwa wewe kwenye cast yote wakatembea nayo.
Yeah, wapo kina Makuga. Makuga yupo, Steven Makuga.
Wewe ni mmoja. Mbona umeweka wa?
Kuna kina Makuga, kuna kina Professor Makuga tumeweza kushiriki naye kwenye movie ya Professor Makuga, yeah. Hivyo kwa upande wa kike wa kiume?
Tuanze kwa kiume.
Kwa kiume wangapi?
Hebu chukua tatu.
Watano.
Kuna Makuga kama nilivyoweza kutanguliza hapa, kuna Professor Makuga, kuna Steven Mweusi.
Steve Mweusi.
Yeah.
Okay.
Kuna nani huyu mwingine ambao tumeweza kushiriki naye kwenye kazi hii? Kuna Mr. Panji. Wangapi hao?
Ina maana au hebu ngoja kwanza nikuelewe. Kwamba unataja ambao umeshacheza nao movie aidha kabisa una uhakika kabisa bana nikitaka movie aina yoyote mimi nawapata.
Hapana. Hapana, sitaji wale ambao tumeshacheza nao, lakini nataja waigizaji watano kama ulivyoweza kuniambia.
Unajua kwa nini? Kuna sentensi nimeikumbuka hapa katikati umesema eti mwingine nani tumecheza naye hapa. Hebu tuchukue wanawake kwanza.
Wanawake. Kuna Penina, ni binti fulani ambaye ni chipukizi ambaye anakuja kwa ukali, tumecheza naye kwenye movie ya Love. Yeah. Kuna Shipola, tumecheza naye movie ya Mboka. Yeah. Kuna Mama Elocho. Shit.
Tumeweka tu tumecheza naye.
Tumecheza naye. Ndio maana nimekuambia sasa tumecheza naye. Yaani huyu tumecheza naye. Lazima mtu ambaye tumecheza naye lazima niseme tumecheza naye. Kuna Mama Elocho, kuna Fiti Lady. Okay, kuna Fiti Lady, kuna nani huyu? Mariam.
Nilijua tu.
Yeah, kuna Mariam, yes.
Hem, tuishie hapo. Hivi ikitokea kwamba umepata fursa ya kwenda mazoezini kwa mtu. Alafu umefika pale mazoezini, naona unajikuta ndio star sasa pale. Alafu tena yani umefika mahali wewe ndio star pale. Yani kiasi kwamba hata kama mpo kwenye fence, yani unashangaa watoto wengi wao wameshazunguka fence yani wanataka wewe act mle ndani. Hivi unaweza ukafanya hilo swala mle ndani au ndio hivyo tunaviahirisha?
Nipo wapi?
Yaani umealikwa tu mahali bana, njoo tunafanya zoezi mahali pengine.
Nimealikwa.
Afu
Sijaenda kimazoezi, nimealikwa kama mwaliko kimazoezi ya.
hata licha hivyo unaenda hata kufanya mazoezi.
Afu kuna baadhi ya mashabiki ambao wamezunguka.
Yaani wewe ndio ukafika mle, wewe ndio star yani.
Of course, yes.
Kwa sababu tukizungumzia hata masuala ya kamera tuchukue kwamba wewe ndio wa kwanza kucheza movie nyingi, wewe ndio wa kwanza sijui mambo mengi, au sio?
Yeah.
Afu nje tena ya fence kama vile alivyokuja Jackie, nje ya fence watu hivi wengi.
Kama nimefika pale kimazoezi nitafanya hivyo. Unajua kila mmoja yupo kwenye na elimu yake tofauti. Kama nimefika pale kimazoezi, nimeenda mimi mwenyewe nimeridhia kutoka moyoni, toka nyumbani kwamba nimetoka hapa kwa sababu ya kwenda kufanya mazoezi. Sitojali na way am D. Nitaenda kufanya mazoezi. Na kama nimeenda nimefika, kwanza lengo kuu ni nini? Kama nimefika pale kwa sababu ya mazoezi nitafanya mazoezi. Na kama nimeenda kuvisit nitakuwa visitor. Lakini sio kwa sababu ya watu waweze kupenda, mimi nitaangalia lengo langu ni lipi zaidi kwanza.
Basi tuchukue lengo moja. Tulitengeneze hivi. Hem, tuchukue lengo, umeenda pale bana, hem njoo bana utuangalie tunavyo act huko. Pengine tunaweza tukakushawishi ufanye kazi, tufanye na wewe kazi.
Waangalie tunavyo act, pengine tunaweza
Yeah, okay? Tunaweza tukakushawishi tufanye kazi na wewe.
nikawaangalia wanavyofanya kazi. Afu kuna
Afu ndo mara pap wewe brother, hem njoo uishi kwenye cast hapo. Hem tuambie hapo unatengenezaje hicho kitu?
hayo mambo tutaweza kuyachukulia private kwa sababu ili kuweza kuingia na mimi location ni lazima kuwe makubaliano, kwa sababu mimi siko mwenyewe kwamba nitaweza kuingia location from now tu mwenyewe, hapana. Kuna staff ambayo ipo nyuma yangu, lazima kuweza kufuatilia misingi na taratibu ambazo zilizoweza kuwekwa ili kuweza kufanya na mimi kazi. Lazima utaweza kufuata misingi pia na taratibu ambazo zipo kwa ajili yangu. Hivyo, lakini sio kwamba kunikurupusha tu, nimekuja kuangalia mambo, ingia hapa haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa unakata kwa nini?
Yes. Kama kuna makubaliano ambayo yapo private, haitowezekana. Lakini kama kuna makubaliano ambayo ni lazima tuweze kuyaongelea private, basi hayo mambo yataweza kumalizika kwenye private. Of course, yes.
Ndio ile imetokea sasa, na wewe unatamani sasa bana, natamani sasa nipate wasanii. Na wewe umeita wasanii kama hivyo, alafu unampandisha mbele na anakuambia tuingie kwanza kwenye makubaliano. Wewe unaombeaje?
Tutaingia kwenye makubaliano. Unajua mtu akiweza kuambia makubaliano lazima uweze kumuelewa.
Na ili kazi iwe bora na kazi iwe imetulia ni kama kuna makubaliano ambayo, makubaliano sio tu mpaka hela, hapana. Makubaliano ya mdomo kwa mdomo, maongezi hapo na maana kwamba utaweza kuchukua muda wa kuweza kuongea naye, na kama una uhitaji zaidi sana kuweza kucheza naye na kuperform na kazi yake ni muhimu zaidi kwenye mchezo, lazima uweze kufanya hivyo.
Maongezi, okay.
Of course, yes.
Kwa ndo makubaliano.
Makubaliano ndio yoyote yale ambayo yapo.
Hivi kuna tofauti ya makubaliano na mkataba?
Makubaliano na mkataba ya kuna tofauti.
Gani sasa?
Makubaliano ni mwanzo wa mkataba, lakini haujaingia moja kwa moja kwenye mkataba. Kwa mfano, oya mwanangu, tukiweza kufikisha subscribe 1000 tutaweka mkataba. Umesikia? Makubaliano haya.
Kwa sio mkataba.
Sio mkataba. Ina maana mkataba kuna sheria ambazo tayari zimeweza kumfunga mtu. Umeelewa? Yeah.
Ndio mkataba.
Mfano kwamba tukiweza kufikisha viewers 1000 tutaweka mkataba.
Sheria.
Si tumekubaliana? Tumekubaliana. Lakini sasa tumeweza kufika sasa, ndo kwanza tumeweza kuzifikisha
Hizo okay.
viewers 1000. Tuweke sasa mkataba. Hakuna kufanya hivi, hakuna kutoka nje, hakuna kufanya hivi.
Ndio tofauti ya.
Yeah, tutakuwa tunapokea 1000 kwa hivyo. Na hisi kuna sheria ambazo ndani yake mna makubaliano ambayo ndani yake mna sheria. Yeah.
Sasa hivi movie gani ambayo ya kwako ina trend sana huko jijini YouTube?
Of course ni Love. Love ni movie ambayo ipo on trending for now. Yes.
Ina muda gani sasa?
Ina siku 5.
Ipo mpaka episode ngapi?
Ni single, ni kasingo ila ako kapo kwenye mashindano. Kapo kwenye mashindano, kuna mashindano ambayo yapo kwenye Joz Media kumtafuta mshindi bora wa movie bora zaidi sana. Hivyo.
Ndio hizi linki ambazo tunaposti sana.
Link
Una share sana kwa watu.
wanashare, sio mimi ndo nashare mwanangu. Yes.
Kwa hiyo unaonaga nakupitisha kwa halali kule.
Unajua kupitisha. Yani mtu anachukua kufuatana na kazi na nguvu ambazo unazoweza kuziwekeza kwenye kazi. Na hisi mimi nikitoka wa kwanza ni kazi imeweza kuniruhusu niweze kutoka. Sio mimi sijawahi kutoa rushwa hata siku moja. Mimi nategemea na pia nina matumaini na kazi ambayo ninaifanya kwa masaa 24. Ina maana kwamba kazi yangu ikipita ya kwanza, ina maana imeweza kuangusha. Kazi zenu ni mbovu. Ina maana ikiwa kwanza ni zenu ni mbovu sana. Hauwezi wakapitisha kazi ambayo sio kali ama kazi ambayo haijaweza kutimiza sheria zile ambazo zinazoweza kuhitajika pia na misingi ambayo imeweza kuwekwa kwamba kazi inahitajika kuwa hivi hivi hivi. Ina maana ya kwako ikianguka mwanangu, ya kwako ni mbovu sana.
Hebu ngoja kwanza nikuulize hilo swala la kutengeneza upigaji wa kura huko waga ni YouTube.
Ya
Waga wanalitengenezaje hilo swala? Na msema kwamba mweke makubaliano. Waga ni makubaliano kwanza ya wewe unatoka hapo uende kuambia bwana natamani hii movie yangu hii hapa ndio muiweke ikagombanie huko. Au ndio vitu wao ndio wanachukua afu wanabandika na jina lako pale and then wanakuambia
ni makubaliano. Na ndio maana nilikwambia kwenye makubaliano unaweza ukakataa. Na kwenye makubaliano hakuna sheria kwamba ndo iku.
ikugandamize.
Yeah, makubaliano ni kwamba uende kutengeneza kule movie ambayo ina dakika 11, 12 ama dakika 19. Ndo makubaliano. Ukaleta movie ambayo ina hizo dakika, uingie kwenye nini? Kwenye kipengele. Na ukikataa unaweza ukaacha, lakini mambo ya mkataba ukikataa lazima uweze kulipia mkataba wa watu ambao umeweza kukubaliana nao.
Yeah, unalipia.
Ya, ndo kuna tofauti kati ya makubaliano na mkataba. So ni hivyo, kuna makubaliano ambayo tuliweza kuyachukua kabla ya kuweza kuingia kwenye mambo ya ushindani wa kazi, tukaweza kukaa kwenye kikao, waigizaji wote waliweza kuitishwa. So tunaandaa competition ambayo ina kazi, lazima iwe na dakika 19, lazima iwe na kipengele hichi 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 ambacho kitakachoweza kuingia, na atakayekuwa wa kwanza atakuwa na zawadi yake hii, atachukua tunzo ya shilingi kadhaa. Okay, hayo ndo makubaliano.
Yule ambaye aliweza kujisikia kwamba naweza kutengeneza movie ya aina hiyo akatengeneza. Yule ambaye aliweza kujisikia kwamba no, siwezi nikatengeneza, siwezi nikapata hela kama hiyo, so akakataa hivyo. Lakini wale ambao tuliweza kukubaliana tukaingia huko. Yes.
Kwamba sasa hivi una tuzo ngapi?
Tuzo bado nina tuzo 4.
4.
Yeah.
Za movie gani? Yaani hizo tuzo zote za movie gani?
Ni movie moja tu ambayo niliweza kufanya jana. Mwaka jana, Professor Makuga. Niliweza kapita na tuzo zote 4.
Ikapita. Tuzo ya kwanza hiyo.
Yeah.
Zote 4.
Zote 4. Yani nilichukua movie bora ya mwaka, nikachukua msanii bora wa mwaka, nikachukua director bora wa mwaka. Na nyingine moja ilikuwa ni award ya trending Nyarugusu, nikaweza kuchukua msanii bora wa mwaka. Hivyo yani na tamthilia yani zote ni tuzo 4. Yeah.
Kwamba una imani na sahihi hapa unachukua.
Unajua kila mmoja anapoenda kwenye mashindano anajiamini, hususan mimi hapa. Kwa asilimia kubwa mimi nitachukua. Najiamini kwa kile ambacho nilichoweza kukifanya, hata macho na watu wanaweza kucomment. Mashabiki ndo waamuzi wa mwisho ambao wataweza kutupikia kura na kuweza kutofautisha kizuri na kibaya. Hivyo.
Hivi ishawahi kufika stage ukaenda kwa waganga?
Hapana.
Kwa nini sasa? Na kuna namna, kuna mshikaji aliniambia kwamba waganga anasaidia sana kwenye masuala ya uigizaji.
Waganga kwenye ya uigizaji hapana. Pengine mambo mengine.
Kwa nini? Kwamba uamini huko?
Kufuatana na kazi yangu ambayo mimi ninaifanya, mimi siamini sana waganga. Ya, naamini aliweza kunipatia kipaji hichi ambaye ni Mungu. Kwa hiyo siwezi nikaongeza vitu vingine tofauti na hivyo. Mimi sijawahi kufikiria kwenda kwa waganga. Na kama itaweza kutokea the next, basi nitakujuza. Yes.
Nakubali. Hebu tumalizie kwa hiyo basi.
Yes.
Tunadondoka na nani hapa kati ya Elimika na Donut? Location.
Elimika na Donut. Yani. Mbona wote ni my director bora tu zaidi.
Tunamchukua mmoja basi. Si mashindano na mmoja sasa. Hataki Toro na Spaga kagombane.
Elimika na Donut.
Hivyo.
Mimi na dodonkanga na wote.
Sisi tunataka mmoja bro. Unajua kwa nini? Hautaki take nyingi sana.
Mimi nahisi haya ambayo tunayaongea ni makubaliano, sio mkataba. Ni makubaliano, sio mkataba, kwamba nikikataa utani
Nitakuua.
wewe. Mimi nadondoka na wote kwa sababu wote ninawakubali. Nilikuwa bado sijaweza kufanya kazi na Elimika. Kipindi kizima cha mwaka jana niliweza kuchukua Donut, ndo tulikuwa tukifanya naye kazi. Lakini pia nimeweza kufanya kazi na Elimika kwa muda huu, na kazi imeweza kupokelewa kwa ukubwa. Ina maana kila mmoja ana engo ambayo anaiweza.
Unajua kuna namna nani Elimika ni director. Donut ni tuseme pia ni director, lakini sio director au aidha aliyo kupitia kwenye director.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio maana anasema kati ya wawili, wewe unaenda na yupi?
Acha nidondoke kwanza na Donut.
Donut.
Yes.
Elimika bwana, hautaki tena kutushuti. Hauna sababu. Hautaki tena tushuti.
Alafu kuna kazi nyingine mpya ambayo tunaiandaa na Elimika. Yeah.
Hapo ndo namtetea sasa.
Si ndo ninakwambia sasa.
Kwa nini usiandae na Donut?
Donut yote hatuwezi tukayamaliza leo. Acha tuache akiba ya kesho.
Leo kwa tudondoke na Elimika.
Tudondoke na Donut.
Mbona mnafiki?
Hapana, sio mnafiki, sio mnafiki.
Hueleweki uko wapi? Ndio tatizo.
Unajua hata Elimika pia anamheshimu Donut. Na maana Donut ni legend ambaye ameweza kuwakuza watu wengi zaidi sana, na mwalimu ni mwalimu siku zote. Hivyo
Hivi ni kwa nini mnapenda sana kumsikia Donut? Kwamba ni mtu mwenye shoot movie za bei chini sana, aidha ndo kuna
Donut ni hapana, hapana, sio bei chini, lakini ni director wa muda mrefu ambaye alianza kufumbua vitu vingine ambavyo tofauti na watu wengine. Nahisi kwenye akili yake usione kipara chake, lakini kuna mambo mengi sana ndani yake.
Si ndio maana mimi waga namuita Rastamani.
Rastamani na ana nywele, wago unadanganya wanangu.
Muhimu sana hiyo.
Donut ni director wa kitambo, ana mambo mengi zaidi ambayo kila mmoja pia akiweza Kwa asilimia ya madirector wengi ambao unaowaona kwenye mziki ambao ni wakubwa sasa hivi wameweza kupita kwenye mkono wa Donald. Wengi sana ambao unajua kabisa huyu director wa nyimbo ambaye anashoot mpaka leo aweza akamdharau Donald. Wengi wameweza kupita kwenye mkono wa Donald. Na kitu kikubwa nitakachoweza kumshauri ndugu yangu Elimika, asikate tamaa na awe tu msikilivu, kile kidogo ambacho anachoweza kuhitaji awe na kiu ya kuweza kujua, asiishi kama mwalimu bali aweze kuishi kama mwanafunzi, kwa sababu mwanafunzi unatamani kujua vitu vipya kila kukicha. Hivyo.
Hiyo ni kweli.
Yes.
Hivi mimi nadhani kwamba ushaishi sana huko kwenye masuala ya kwenye kushuti shuti.
Yeah.
Hivi Elimika akija na kamera bila ile Nikon alionayo, unakubali ya kushuti?
Mimi kitu cha kwanza kabla ya kuingia na director, cameraman, kabla ya kuingia na cameraman location, lazima kitu cha kwanza nakagua ni kamera. Yeah.
Kwamba akija ndio maana tofauti,
Akija na kamera ambayo mimi sijaipenda siwezi nikashuti.
unamchwaga yani, sio kumfukuza.
Wewe ndo umeongeza hivyo, lakini mimi siwezi nikashuti endapo ni kamera ambayo haipo kwenye makubaliano. Nahisi kwamba kuna sheria zangu ambazo zipo, nikitaka kushuti kuna kamera aina hii lazima niweze kuhitaji. Kabla ya kuweza kuongea na director namuuliza una kifaa gani? Una kamera ya aina gani? Kwa sababu najua movie na kazi za leo kitu cha kwanza ni quality, ni kamera. Yeah.
Mara papu ikaja kamera inaandikwa Tecno.
Sijawahi kuiona hiyo mwanangu. Pengine ni teknolojia.
Okay bana.
Teknolojia.
Hebu tumalizie bana, kuna wanao kucheki sasa hivi. Time hii unaweza kumwambia kitu gani kwanza?
Mimi nawapenda sana na mzidi kunifuatilia. Kukaa kimya sio kwamba ndo kufeli, lakini ni kujipanga upya na mambo mazuri. Sasa hivi nafikiria kubadilisha sanaa ya hapa nyumbani kwetu, wasiishi kwa kuweza kutuzoea kwenye engo tu fulani. Lazima sisi kama icon lazima tuanze mabadiliko, kwa sababu wengi wanajifunza kupitia sisi. Na hisi kuna mabadiliko mapya ambayo utakayoyaona sana, ambao wewe mwenyewe ukiweza kuiangalia utajua kabisa mtu huyu ana ndoto ya kufika sehemu gani. Wewe mwenyewe utaanza kujipatia majibu na mimi siweza kuomba. Bila wewe siweza kuambia, utaweza mtu huyu ana ndoto ya kufika sehemu fulani tu. Hivyo, lakini hatuwezi tukafanya hatua yote bila support yenu. Na maana support yenu ni support kubwa zaidi sana. Uweze kuisupport pia hata na TV ndugu yetu. Uweze kuwasupport sana, maana wanapambana sana kuweza kuwapatia update za kila siku.
Okay.
Mzidi kuwaunga mkono na kuweza kuwafuatilia ili muanze kupata vitu vingi zaidi sana kupitia kwetu, maisha yetu halisi hivyo.
Nakubali.
Na nawapenda sana. I love you. I love you. I love you so much.
Waambie tupo mpaka tunabaki.
Yeah.
Waambie tupo mpaka tunabaki.
Tupo tunabaki mpaka tupo.
Bwana, mimi niseme sana shukrani sana kwako ambaye tulikuwa mwanzo mwisho. Anaitwa Alex Ali 26 namba kitengo hicho mzee wangu. Nyuma kamera niko na kabisa Mtumbadi, bila kumsahau Fafa jirani asinune kivingine sana bana. Make sure tumesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine ili wakaenjoy kama vile umeenda kuenjoy. Binafsi yangu nilikuwa niko na Mr. Pito, sema tu akutuambia akitoka Jozi Media anaenda wapi. Sema tu shukrani sana kwenu.